Mataifa 15 yamekutana hapa visiwani Zanzibar kwa siku mbili kwa ajili ya kujadili majanga ambayo yanayowakabili wanadamu ikiwemo mafuriko pamoja na mvua ambazo huenda zikaathiri kwa namna moja ama nyingine. Na hapa waziri wa kazi visiwani Zanzibar Sharif Sharif anazungumza kwa niaba ya makamo wa pili wa Zanzibar na maadhimio yaliyotoka. Miongoni kati ya maazimio hayo ni nchi hizi kushirikiana kukabiliana na majanga hayo ambayo yanazozikumba nchi mbalimbali.
Haya ambayo tunataka kuyafanya yataleta msukumo katika taasisi hizi kuhakikisha tunaokoa watu wengi sana yanapotokea majanga haya. Na unaona mifano ipo, inapotokea kitu nchi moja basi nchi nyingine pia zinakuwa zinasaidia, na hazisaidii kusaidia ile kutoa misaada tu, lakini zinasaidia pia kujipanga, kusaidia kutoa hizo teknolojia, kusaidia kutoa na taarifa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwa kweli Zanzibar na Tanzania kwa ujumla linalifahamu na linalifanyia kazi vizuri sana. Si jambo la mtu mmoja, kwa sababu tunapozungumza majanga yanapotokea inabidi kujitayarisha. Kwa hiyo kama ni suala la mafuriko, kwa hiyo tutahakikisha kwamba kuna kuwa na miundo mbinu wezeshi ya kuhakikisha kwamba kama ni maji basi ni maji ambayo inabidi tuyaondoe katika maeneo ambayo wanaishi watu. Na ndio maana ukaona sasa hivi kuna mpango mkubwa wa serikali wa kujenga miundombinu ya kuhakikisha kwamba barabara zinakuwa nzuri, lakini barabara ambazo hazikai maji, na kama hazikai maji maana yake kuwe na mitaro mizuri, kuwe na sewage system ambazo zinapeleka maji baharini na vitu kama hivyo. Hii ni kazi ambayo inafanyika na nina hakika itatusaidia hapo mbele tunapokwenda.
Changamoto kubwa ambayo kwanza tutaka tuijadili kwa pamoja ni masuala ya majanga. Tunajua majanga mengi sio tu yanatokea Tanzania, lakini majanga hayo tunayozungumzia yanatokea nchi zote. Tukiangalia alichokuwa na kipresent hata mkurugenzi wa disaster hapa kutokea mjini Zanzibar ni kwamba ukiangalia masuala ya tuseme earthquake imetokea Kagera, lakini hiyo hiyo imetokea nchi nyingine. Tukiangalia floods, mafuriko yametokea Tanzania, yametokea Hanang, yametokea Dar es Salaam, yametokea Kibiti, lakini hayo hayo yametokea Kenya na nchi zingine. Tukiangalia maporomoko ya nyumba yametokea Tanzania, lakini yametokea pia na nchi zingine. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tunajadili hapa ndani. Lakini saa hizi tumeambiwa kwamba inakuja El Nino. El Nino hii haijatangazwa Tanzania tu. Tanzania ipo na nchi za East Africa. Kwa hiyo ndio maana tumekaa pamoja kujadili wote kwamba hii kitu tukisema humanitarian conference au disaster sio kitu cha mtu mmoja, ni collective agenda kwamba lazima tudiscuss yote na kwa pamoja tutatue ile changamoto kwa kushirikiana, kucoordinate pamoja, kuweza kushirikiana na serikali husika ya nchi husika. Red Cross tunaongozwa na tuko sisi ni kisaidizi cha serikali, lakini mkuu wa nchi ndio matroni wetu au patroni wetu. Kwa hiyo Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio patroni wetu kwa sasa.
Kimsingi, kwa sababu maafa tuna njia tatu ama nne muhimu. Kwanza, kujikinga, kujiandaa, kuyakabili, lakini pia kurejesha hali baada ya maafa kutokea. Kwa hiyo katika maeneo hayo tumeona nchi wanachama au nchi za Umoja wa Mataifa kwa ujumla wake, kumbe tuna fikra ya kuweza kusaidiana katika ngazi ya taaluma, lakini pia katika ngazi ya kivifaa, kuona nchi zetu zinakuwa na uwezo wa kuweza kujiandaa, lakini pia kukabiliana na maafa kwa wakati na ipasavyo zaidi.